Endeleaje?
Tunamshukuru Mungu ni mwema na ametujalia tena nafasi nyingine ya kumtangaza. Ndiyo.
Zatoka juma lililopita.
Juma lililopita kwa kweli ni njema kabisa. Ndiyo, na tulipata maswali mengi na changamoto nyingi kutoka kwa wenzetu wa Jumamosi, na tunawaahidi kwamba Mungu akitupa uzima tutashughulikia hayo yote. Ilikuwa iwe leo lakini ratiba zikapandana.
Ndiyo.
Kwa hiyo tutashughulika nayo Mungu akipenda wiki inayokuja. Kwa hiyo msihofu, tulizipokea meseji zenu na tumeyapokea maswali yenu na hoja zenu, nasi tupo uwanjani kuzifanyia kazi. Ndiyo.
Basi mimi nakuruhusu sasa, basi wewe endelee.
Ndiyo.
Naam, endelea.
Asante sana, na hebu tulitie jina la Bwana kabla tujafanya kitu chochote. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema wako na baraka zako. Asante kwa ajili ya fursa hii tena ya kutushirikisha kwenye neno lako Bwana. Hatuna chochote ambacho tungeweza kusema kwamba tunastahili, ila tu ni neema yako. Lakini pia tunasi neema hiyo hiyo kwa wasikilizaji wetu Bwana, kwamba nao ukawape neema ya kukujua wewe katika nguvu za kufufuka kwako na wakabidhi maisha yao mikononi mwako. Tunaamini Bwana unazo baraka nyingi kwa ajili ya watu wako. Waponye wagonjwa, wainue Bwana walioanguka, na wenye mahitaji ukawape mahitaji yao. Zaidi ya yote wenye shauku na njaa ya kiu ya haki, Baba, hebu kwa siku ya leo ikawa ni siku nyingine ya wao kushibishwa. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu na wabariki sana, na tunawakaribisheni tena kwenye kipindi cha ile Injili ya Asili. Na leo tena kwa majaliwa mengine tumekutana, na basi ni msihi ndugu yangu Demetrius atusomee maandiko ambayo tutaanza nayo kwa siku ya leo. Ni kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 2 mpaka wa 13. Sura ya 21 mstari wa 2 mpaka wa 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari sura ya 2 mstari wa sura ya 21 mstari wa 2 mpaka wa 13. Twende ndugu Demetrius kama utakafika.
Katika jina Bwana Yesu. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake.
Ndiyo.
Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu.
Ndiyo.
Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, hana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia anipe shamba lako la mzabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, nami nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akisema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na ufalme. Kisha mchukueni nje, mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka Katika nyaraka narudia, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizopelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Nabosi juu mbele ya watu, na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu wakisema, Nabosi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe hata akafa.
Jina la Bwana lipewe sifa na Bwana aongeze baraka kwa kusomwa kwa neno lake. Na basi kutoka katika maandiko hayo ambayo tumesoma kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 2 mpaka wa 13, tumepata majaliwa ya Bwana kupata somo ambalo tumelipa jina la msimamo wa Nabosi. Msimamo wa Nabosi. Nabosi alikuwa ni mwenye msimamo kwa kiwango cha kufia haki zake, kufia ulisi wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo basi tukapata somo la msimamo wa Nabosi. Naam, tumepata kisa hiki ambacho nataka kuongelea kina pande tatu, kinahusika na watu watatu. Kinahusika na Nabosi mwenyewe, lakini kinahusika na familia ya Ahabu, yani Yezebeli na Ahabu mwenyewe. Lakini nikaona ni vizuri pia tungemshirikisha babu wa babu yake na Ahabu katika kisa hiki, kwa sababu kama zilivyo baraka vile vile laana huambatana na watu kwa vizazi vyao. Ni Mungu alisema kwamba yeye anavipatiliza vizazi vya wamchukiao hata kizazi cha nne. Jina la Bwana lipewe sifa, kwamba laana inawafuata hata kizazi cha nne. Na ndipo basi kabla Ahabu hajawa mtu ovyo kama alivyo ovyo inavyosomeka kwenye maandiko, tunapaswa tutafute chanzo chake cha yeye kuwa ovyo namna hiyo kinatokea wapi, na ndipo nikashawishika kwenda moja kwa moja mpaka kwenye kitabu cha Wafalme hiki Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 26, na nikampata baba yake au babuza wa babuze na Ahabu aliyekuwa akiitwa Yeroboamu. Basi ningeanza tu na kisa cha Yeroboamu babu yake kabla hatujarudi kwenye kisa chenyewe cha Nabosi na Yezebeli na Ahabu. Yeroboamu, maandiko yanasema alizaliwa akakuta baba yake amekufa. Kwa hiyo alizaliwa na mama aliyefiwa na mume. Kwa hiyo huyu Yeroboamu hakuwahi kumuona baba yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto ambaye hakupata malezi ya baba. Na ndipo basi Yeroboamu akakuwa, na baada ya kuwa amelelewa na mama na upande mmoja, yani amelelewa na mama tu, akajikuta anashiriki kwenye jeshi na au akajiunga na jeshi la Israeli. Wakati huo aliyekuwa akitawala Israeli alikuwa anaitwa Mfalme Suleimani. Na huko jeshini huyu Yeroboamu alikuwa na bidii, alikuwa na juhudi, na mwisho akapanda vyeo haraka haraka na akafikia kiwango cha kuwa jenerali. Yeroboamu huyo. Basi Yeroboamu alipokuwa jenerali, kumbuka ni mtu ambaye hakulelewa na baba. Kwa hiyo nidhamu pia ilikuwa ni ndogo, na aliona cheo chake ndiyo kila kitu, na cheo chake ndio kitu cha kutukuka. Kwa hiyo hakuwa ni mtu mwenye nidhamu. Na wakati huo huo akiwa jeshini na akiwa amefikia katika level ya jenerali, Mfalme Suleimani alimkosea Mungu, alimfanyia Mungu yasiyofaa, na akawa ameleta miungu ndani ya Israeli, na moyo wa Suleimani ukawa umegeukia miungu, na basi hiyo ikamfanya Mungu amchukie Suleimani na akusudie kuuangamiza ufalme wa Suleimani. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo akiwa anataka kuangamiza ufalme wa Suleimani, Mungu akamkumbuka baba yake na Suleimani, Daudi, kwamba aliwahi kumwapia Daudi kuwa hata ondoa ulisi wake kwenye kiti cha enzi. Na ndipo basi Mungu akachukua njia nyingine ya kuugawanya ufalme wa Daudi, yani wa Suleimani, kusambaratisha. Na roho wa uovu akaingia ndani ya Yeroboam, huyu mwenye kiburi, huyu mwenye malezi yasiyofaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo basi Yeroboam akakusudia kumpindua Suleimani. Wakati akipanga njama za kumpindua Suleimani, njama zake zikagundulika, ikabidi Yeroboamu akimbie ili asije akauliwa na Suleimani. Kwa hiyo wakati anakimbia Yeroboamu, njiani akakutana na nabii wa Mungu aliyekuwa anaitwa Ahiya. Ahiya akamsimamisha Yeroboamu, na Ahiya maandiko yanasema alikuwa amevaa vazi jipya. Ahiya akavua lile vazi akalichanachana, akalilaruararua na likatoa vipande 12. Akachukua vipande 10 akamkabidhi Yeroboamu na akamtabiria kwamba ile nia uliyokuwa nayo ya kwenda kuchukua ufalme wa Suleimani, Bwana ameiona, naye amekupa wewe mataifa makabila 10 ndani ya Israeli utayatawala. Kwa akampa na sababu kwa nini ayatawale. Sababu ni kwamba Suleimani alikuwa amemkosea Mungu, alikuwa amemwacha Mungu na amefanya yasiyofaa. Kwa hiyo anampa huo ufalme. Hiyo hicho kisa tunaweza kukipata tu, hebu tusome kidogo. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 30 mpaka wa 33. Ukimaliza wa 33 uniambie nikuelekeza pengine pa kusoma.
Ahiya akalishika lile vazi jipya halilokuwa amelivaa, akalirarua vipande 12.
Ndiyo. Ndiyo. Akavilalua vipande 12.
Akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nitaurarua ufalume na kuondoa katika mkono wa Suleimani, nami nitakupa wewe kabila 10.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, huo ulikuwa ni unabii ambao mfalme nabii Ahiya alimtolea Yeroboamu, akamwambia wewe nitakupa kabila 10, alafu Daudi kupitia Suleimani atabaki na makabila mawili.
Lakini yeye atakuwa na kabila moja kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi na kwa ajili ya Yerusalemu, mji ule niliouchagua katika miji yote ya kabila za Israeli.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa sababu wameniacha mimi wakaabudu Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni na Kemoshi mungu wa Moabu na Milkom mungu wa wana wa Amoni, wala hawakwenda katika njia zangu, kutenda mema machoni pangu, kuzishika sheria zangu na hukumu zangu kama Daudi baba yake.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya ule ufalme kugawanywa. Ongezea 37.
7 taenda tasoma. Nami nitakutwaa wewe,
Akamwambia Bwana kwa kinywa cha Ahiya anamwambia Yeroboamu kwamba mimi nitakutwaa wewe.
nawe utatawala kama roho yako inavyotamani.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hayo mataifa 10 Yeroboamu alipewa kwa masharti kwamba akayatawale kwa kufuata sheria za Mungu. Kwa sababu alikuwa ametamani kuchukua ufalme wa Suleimani, Suleimani ambaye alikuwa amemuuzi Mungu, Mungu alimhesabia haki kwenye hicho, akamwambia nakupa 10, lakini kuna masharti yasome.
Nawe utakuwa mfalme juu ya Israeli. Tena itakuwa ukiyasikia yote nitakayokuamuru
Kwa hiyo masharti yenyewe ni kwamba huyu Yeroboamu alipaswa asikilize maneno yote ambayo Mungu ameamuru
na kuenda katika njia zangu
na atembee katika njia za Mungu
na kutenda yaliyo mema machoni pangu,
na akatende yaliyo mema machoni pa Mungu
ili kuzishika amri zangu na hukumu zangu kama Daudi mtumishi wangu alivyotenda,
na akazishike amri na hukumu za Mungu kama vile Daudi alivyozishika.
basi nitakuwa pamoja nawe,
Na Mungu akamwambia, ukifanya hayo nitakuwa pamoja na wewe,
nitakujengea nyumba iliyo imara
nitajenga nyumba iliyo imara.
kama nilivyomjengea Daudi, nami nitakupa wewe Israeli.
Ndiyo. Anasema na mimi nitakupa wewe Israeli.
Tena nitawatesa wazao wa Daudi kwa sababu hii, lakini si daima.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo akamwambia, utakapokuwa umekuwa watu wa Daudi nitawatesa. Kwa hiyo maneno mengine kwamba Mungu alikuwa anamhakikishia Yeroboamu kwamba yeye ni mfalme wa mataifa 10, lakini yale mataifa mawili yaliyobakia kule au majimbo mawili yaliyobakia kule yataendelea kuwepo na Mungu atayaadhibu, lakini si muda mrefu, baadaye yatastawi. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Yeroboamu nadhani alipaswa kuwa mtu mwenye furaha sana, kwa sababu tayari alishapewa makabila 10, majimbo 10 na ayaongoze, yani sehemu kubwa ya ufalme kuliko iliyokuwa imebakia Yuda. Jina Bwana lipewe sifa. Basi baada ya hapo akakimbilia zake Misri, na akiwa huko Misri baadaye Sulemani alikufa, na Sulemani alivyokufa ufalme wa Sulemani ukalisiwa na mtoto wa Sulemani aliyeitwa Rehoboam. Sasa kuna Yeroboam na kuna Rehoboam, majina kama vile yanafanana. Huyu linaanza na R na Yeroboam inaanza na Y. Kwa hiyo kwa Kiingereza inaitwa Jeroboam. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Rehoboam akawa ndiye mfalme, na Yeroboam alipokuwa mfalme, na yeye pia alikuwa ni aina fulani ya mfalme asiyejali. Ndipo basi ukafika wakati wa lile taifa kugawanyika, kwa sababu Mungu alikusudia asiligawanya mikononi mwa Suleimani ili kulinda heshima ya baba yake Daudi. Ndipo basi Yeroboamu akaletewa taarifa kwamba Jeroboamu yule mkimbizi wa baba yake, aliyekuwa amekusudia kumkimbia baba yake, aliyekuwa amekusudia kumpindua baba yake, anaomba masharti ya amani, amerudi, anaomba masharti ya amani ili awe na mapatano na Rehoboamu, wafanye maliziano. Kwa hiyo anaomba masharti. Na ndipo basi wazee wa Israeli wakamwambia hayo maneno Yeroboamu. Yeroboamu akasikiliza na akawauliza nifanyeje? Akamwambia, wewe tu nyenyekea, kubali na uwe na amani na yeye, na yeye tu atakubali kutawaliwa na wewe. Walivyoondoka wazee, Rehoboamu akaenda kwa vijana. Vijana wakamwambia, usikubaliane na hayo. Kama baba yako alikuwa amempa adhabu, wewe mpe adhabu kubwa zaidi. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Rehoboamu akakataa ushauri wa wazee ambao pia walikuwa ni washauri wa baba yake, akachukua ushauri wa vijana. Na ndipo basi wazee wakaona Rehoboamu hawasikilizi, wakakubaliana na Jeroboamu. Israeli ikakatika, vikatoka mataifa mawili, upande mmoja yakawepo 10 na upande mwingine yakawepo majimbo mawili, na hiyo ndio kupatikana kwa Yuda na Samaria. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Samaria wakawa upande mwingine na Yuda wakawa upande mwingine. Kwa hiyo yakatoka mataifa mawili yakawa yameasimiana kwa namna hiyo. Sasa nataka kusema nini? Nataka kusema baada ya Yeroboamu kupewa yale mataifa 10, hakumwamini Mungu. Alikuwa na hofu na Mungu nadhani. Hakuamini kwamba Mungu alichomwahidi Mungu huwa anamaanisha. Ndipo basi ningemfananisha na Yeroboamu na watu ambao Mungu aliwabariki, Mungu aliwainua akawatoa kwenye maisha magumu na akawapa mafanikio. Baada ya kupata hayo mafanikio, wakazani Mungu hawezi kulinda mafanikio yao, wakaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji ili waganga wa kienyeji walinde mafanikio yao. Ndicho alichokuwa Yeroboamu. Yeroboamu baada ya kuwa amepewa ufalme katika yale mataifa 10 kwa unabii, baadaye hakuamini, akawa na hofu kwamba kuna uwezekano yale watu wake wakaenda Yerusalemu na wakaungana na Yuda na wakawa wamemuasi. Kwa hiyo akaamua kufanya njia ya kuwazuia wasiende tena Yuda. Na njia aliyoitumia Yeroboamu ilikuwa ni kuwatengenezea sanamu. Akawaambia waabudu sanamu kwa sababu sanamu ndiyo miungu yao. Na jambo hilo sasa lilikuwa ni jambo chukizo mbele za Mungu, kwa sababu Mungu alishaahidi kwamba hatashiriki utukufu wake na kitu chochote na mtu yoyote. Jina Bwana lipewe sifa. Isaya. Ndiyo. Isaya nadhani 42 mstari wa 8. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Mungu alishasema Hatoshiriki utukufu wake na kitu chochote na mtu yoyote. Ndicho Yeroboamu akakibadilisha. Hebu isome.
Mimi ni Bwana,
Bwana anasema yeye ni Bwana, ndilo jina lake.
ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine,
Anasema utukufu wake hatampa mwingine,
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
na wala hatachukua sifa zake azigawe kwa masanamu. Kwa hiyo Yeroboamu akatumia nguvu yake ya ufalme akajenga masanamu, akawaambia haya masanamu mawili ndiyo Mungu wenu, kwa hiyo msiende Yerusalemu kuabudu, kaeni hapa muabudu haya masanamu. Na hilo jambo lilikuwa ni chukizo mbele za Mungu, lilikuwa ndio kitu cha kuuzi mbele za Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kushiriki utukufu wake na kitu chochote. Na nisimamie hapo kidogo, niwaambie watu wote wanaonisikiliza, Mungu hata ushiriki utukufu wake na tajiri fulani. Mungu hatashiriki utukufu wake na jenerali fulani. Mungu hatashiriki utukufu wake na rais fulani. Mungu hatashiriki utukufu wake na mfalme fulani. Mungu hatashiriki utukufu wake na askofu fulani. Mungu hatashiriki utukufu wake na mchungaji fulani. Mungu hatashiriki utukufu wake na mhubiri fulani. Mungu atabaki kuwa Mungu na utukufu wake utakuwa ni wa kwake peke yake. Hahitaji ushirika na kitu chochote. Hashiriki utukufu wake na nabii yoyote, hashiriki utukufu wake na mtume yoyote. Na ndipo basi upaswi kukipima kitu chochote, yani upaswi kulipima neno la Mungu na kitu chochote. Sijui mnanielewa nikiongea hivi. Yani upaswi kulilinganisha neno la Mungu na kitu chochote, ila vipime vitu vyote kwa neno la Mungu. Yaani Mungu kwenye neno lake hajawahi kukichukua kitu ambacho kingeweza kubalansi uzito wa neno lake na hicho kitu, hajawahi. Kwa hiyo tutapima vitu vyote kwa neno la Mungu. Hatutalipima neno la Mungu kwa vitu vingine. Hautalipima neno la Mungu kwa mafanikio yako, hautalipima neno la Mungu kwa kanisa lako, haupaswi kulipima neno la Mungu kwa wahubiri wako, haupaswi kulipima neno la Mungu kwa uheshimiwa wako au kwa kitu chochote. Ila utapima vitu vyote kwa neno la Mungu. Umpime mchungaji wako kwa neno la Mungu, ulipime kanisa lako kwa neno la Mungu, ulipime taifa lako kwa neno la Mungu, uwapime wahubiri wote kwa neno la Mungu, uwapime maaskofu kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo yakini, ndiyo mkataa. Neno la Mungu alivukwi na chochote. Ukijaribu kulivuka neno la Mungu kwa chochote, yani ukachukua chochote ukakiweka mbele ya neno la Mungu, hiyo ni kujaribu kukipa hicho kitu utukufu wa Mungu, na hiyo ni laana. Hicho ndicho kilichomkuta Yeroboamu. Ngoja niende umbali huu, hata mimi nayeongea na wewe asubuhi ya leo, unipime mimi na neno la Mungu. Usijaribu kulipima neno la Mungu kwa mimi. Ikiwa nitakwambia chochote pungufu ya neno la Mungu, ikiwa nitakwambia chochote kinachojaribu kulivuka neno la Mungu, una haki ya kuniambia nimekusikiliza, ila pole sana kwa kupiga kelele, kwa kuwa hukuheshimu neno na hukuweka neno la Mungu mbele yako. Hiyo itakuwa imenisaidia mimi na huenda pia itakuwa imekusaidia wewe, na maanisha itakuwa imeponya nafsi yako na huenda ikaponya nafsi yangu pia. Kwa sababu gani? Neno la Mungu halipimwi na chochote, ila neno la Mungu litapima vitu vyote. Ndipo basi usije ukajidanganya kwa sababu uliomba mgonjwa akapona na ukajaribu kuwa juu ya neno la Mungu.
Yes.
Neno la Mungu litakuwa juu yako daima, kwa sababu hata hivyo sio wewe uliyeponya, aliyeponya ni Mungu. Wewe ulichokifanya ulimuomba Mungu. Kwa hiyo kumuomba Mungu na Mungu akatenda haionyeshi kwamba wewe uko juu ya neno lake. Jina Bwana lipewe sifa. Mungu atabaki kuwa Mungu.
Okay, Mathayo sura ya 7:21.
Ndiyo,
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
ndiyo. Hiyo, huo ndio mkataa wa Mungu.
Yaani si kwa sababu umesema Yesu ni Bwana, mimi ni Mkristo, mimi ni mhubiri, mimi ni mtume na nabii, hiyo ikufanye uwe mlisi wa ufalme wa mbinguni. Sio hayo. Si kwa sababu uliomba wagonjwa wakapona, si kwa sababu ulifanya ishara na miujiza, siyo hayo. Hoja kwa Mungu ni vile umefanya mapenzi yake, na mapenzi yake ni neno lake. Ehe.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi, Mungu anasema wengi siku ya mwisho wataenda umwambie Bwana, Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukutoa unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo,
na kwa jina lako kutoa pepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako tulifanya miujiza mingi. Sasa sikiza, hawakufanya wao, ila walitumia jina lake.
Yes.
Kwa hiyo ni jina lake, si mhubiri fulani, si mtu fulani, ni jina la Bwana.
Amen.
Jina la Bwana ni ngome imara, wote walikimbiao ubaki salama. Kwa hiyo ni jina la Bwana, si mhubiri fulani, si nabii fulani, ni jina la Bwana.
Amen. Hey, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndiyo. Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Anasema ndipo atawaambia waziwazi,
sikuwajua ninyi kamwe.
hakuwajua kamwe.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Anawaambia waondoke kwake watendao maovu. Maovu ni nini? Maovu ni kufanya kitu chochote ambacho unajua kwamba hupaswi kukifanya na hata hivyo ukakifanya. Kwa hiyo wahubiri wote, wa manabii wote, tunajua kwamba neno la Mungu ndio mahakama ya mwisho, ndio Supreme Court, ndilo jambo ambalo halipaswi kuvukwa. Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote analivuka neno la Mungu, huyo ni muovu. Bila kujali ameombea wagonjwa wakapona, bila kujali amefanya ishara na miujiza, ni muovu kwa kuanzia. Hicho ndicho alichokifanya Jeroboam. Alijua amekuwa mfalme kwa sababu ya Mungu. Mungu Jehova. Haleluya. Na nyinyi mnajua, na mimi ninajua, wahubiri wote tunajua kwamba ni Mungu ndiye akatupa fursa ya sisi kuwa wahubiri. Tunapomuondoa Mungu njiani na kujiweka sisi kwenye picha, huo ni uovu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo basi Yeroboamu akamuondoa Mungu kwenye njia, akaweka ndama wa dhahabu. Akawaambia Israeli waabudu ndama wa dhahabu, na hicho kilikuwa ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Na ndipo wafalme wote waovu waliotokea ndani ya Israeli, Mungu alimfanya Yeroboamu kuwa kielelezo chao. Aliwaambia, mmepita njia ya Yeroboamu. Watu wote waovu ndani ya Israeli Mungu aliwafananisha na Yeroboamu. Aliwaambia, mmepita njia ya Yeroboamu. Tuna wakina Jeroboamu wengi sana leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo basi kutokea kwa huyu Jeroboamu vilienda vizazi na vizazi, na mwisho akaja akazaliwa Ahabu. Ahabu naye akawa mfalme wa Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Na huyu Ahabu alipokuwa mfalme wa Israeli, Ahabu ndiye aliyetawala upande wa Samaria kwa muda mrefu zaidi. Maandiko yanasema alitawala miaka 22. Na huyu Ahabu ndiye aliyekuwa mfalme mbaya zaidi kuliko wafalme wengine wote waliomtangulia. Labda ningesema alikuwa ni mbaya kuliko hata huyo babu yake Yeroboamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu Ahabu ndipo akaenda pamoja na uovu wote aliyokuwa amemtenda Mungu, bado akaenda akamuoa Yezebeli. 31, 16:31, Wafalme wa Kwanza. Huyu Ahabu akaenda akamuoa Yezebeli. Ndipo maandiko yanaripoti kwamba hilo nalo lilikuwa ni jambo jingine ovu kuliko yote.
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboam,
Sikiliza, Mungu anamrejea Yeroboamu, anasema Ahabu kama vile alikuwa anaona ni jambo dogo kuyaendea makosa ya babu yake Yeroboamu mwana wa Nebati, ambaye ndiye alikuwa babu wa Ahabu.
Yeroboam mwana wa Nebati. Ndio.
Kwa hiyo Ahabu alipita njia ya Yeroboamu, kwa hiyo alikuwa ni muovu kama Yeroboamu.
Ndio.
Lakini kama tu hilo ni dogo,
Akamuoa Yezebeli binti Esbaali,
akaongezea chumvi kwenye kidonda, akaenda akamuoa Jezebeli binti Esiba.
binti Bahari, mfalme wa Sidoni.
Ndiyo,
Akaenda akamtumikia Bahari, akamsujudia.
ndiyo, jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Ahabu akaongeza sumu, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia ili ampate Jezebeli. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja kwenye kipindi cha dini ya Jezebeli, tuliongelea haya. Sasa sina muda wa kutosha kuyaingilia ndani, na hebu nisonge mbele. Kwa hiyo Ahabu akamuoa Jezebeli na Ahabu akawa anaongozwa na Yezebeli. Sikiliza, neno Ahabu maana yake ni mjomba. Jina Bwana lipewe sifa. Mjomba alina azi ya kuwa jina la kiongozi. Kiongozi huwa ni baba. Kwa hiyo Ahabu akiwa ni mjomba akaongozwa na Yezebeli. Yezebeli ndiye akawa anamwelekeza cha kufanya. Ndipo basi kwenye kisa hiki ambacho tumekiita msimamo wa Nabosi, Nabosi ambayo maana yake ni matunda. Pembeni ya ikulu ya Ahabu alikuwepo mtu mmoja anaitwa Nabosi. Ana kabustani kake kadogo kazuri, kamestawi, kamependeza, kanatoa matunda. Alafu Ahabu alikuwa na eneo kubwa halina ustawi wowote, limejaa magugu na ukame wa kutosha. Kwa maneno mengine, lilikuwa halina uangalizi, lilikuwa halina kiongozi, lilikuwa haliwezi kuzaa matunda. Hayo mambo yameandikwa hapo, msifikiri ni hadithi. Hayo mambo yapo kwenye neno la Mungu, na neno la Mungu daima unena mambo ya kiroho. Kumbuka, Ahabu ni mtoto wa baba aliyeasi, kwa hiyo ni mwana wa muasi. Na kwa waasi hakuna matunda, hakuna matokeo mazuri. Kwa hiyo Nabosi alikuwa anafunua Mkristo wa kweli. Ni Mkristo ndiye anayeweza akazaa matunda ya Roho. Ni Mkristo ndiye ameahidiwa kwamba kwenye eneo lake hata jangwa litatoa maua. Kwa hiyo kwa Nabosi kulikuwa ni kwa Mkristo. Ndipo basi Ahabu akaangalia shamba la Nabosi akalitamani, akasema linastahili kuwa la kwake, wakati yeye alikuwa na lieneo likubwa ambalo ameshindwa kuliendesha, akatamani kaeneo kadogo ka Nabosi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ngoja niwaambieni, kisa cha Yeroboamu kinarudishwa nyuma kabisa kwenye Biblia, mwanzoni mwa kanisa. Kanisa lilikuwa linamwabudu Mungu na imani ya Ukristo imeanzia Yerusalemu, haikuanzia nje ya Yerusalemu. Yesu alisema wokovu unatoka kwa Wayahudi na kwa Wayahudi ni Yerusalemu. Kumbuka, Yeroboamu hakuwa mwana wa Suleimani, alikuwa ni mfanyakazi wa Suleimani. Kwa hiyo hakuwa mzao wa ukoo wa Yuda. Na Mungu huwa hakosei hesabu zake. Ni Mungu alisema ufalme, fimbo ya ufalme haitatoka kwenye nyumba ya Yuda. Na kanisa lilianzia Yerusalemu. Ufalme wa mbinguni ambao ni Roho Mtakatifu ulishuka siku ya Pentecost Jerusalemu. Sikilizeni kwa umakini, ufalme haukuanzia Samaria. Kule Samaria tunaona alikuwepo Simeoni mchawi. Jina Bwana pewe sifa. Kwa hiyo ufalme haukuanzia Italia Rumi, la mpendwa. Ufalme wa mbinguni ulianzia Yerusalemu. Ufalme wa mbinguni haukuanzia Michigan Amerika. Uko ulianzia USDA, lakini ufalme wa mbinguni ulianzia Yerusalemu. Ufalme wa mbinguni haukuanzia Ujerumani. Ufalme wa mbinguni ulianzia Yerusalemu.
Fimbo ya ufalme haitaondoka kwenye nyumba ya Yuda. Kwa hiyo Yeroboamu, pamoja na kwamba alikuwa amepewa mataifa yale 10, alipaswa kuheshimu Yerusalemu kwa sababu ndiko ufalme mkuu uliko.
Amen.
Lakini badala ya kuheshimu Yerusalemu kule ufalme mkuu uliko, yeye alitengeneza mazingira watu wasiwe na ushirika na Yerusalemu. Haleluya! Hivyo ndivyo dini ya madhehebu ilivyoanza. Urumi uliwatenga watu. Kumbuka, ilikuwa ni neno la Mungu, kama tu ilivyokuwa neno la Mungu kwa Yeroboamu, ilikuwa ni neno la Mungu kwa kinywa cha nabii Paulo kwamba ufalme uelekee kwa watu wa mataifa. Hiyo ni kweli, lakini hiyo haikuondoa ukuu wa Yerusalemu. Ndipo basi huku kwa Wakristo wa mataifa walipatikana Wakristo wazalimu, Wakristo vuguvugu, wakauza ufalme wao, jina Bwana lipewe sifa, kwa Konstantini. Na Konstantini akauletea Ukristo dini ya miungu mitatu, akauletea Ukristo kuabudu nafsi tatu za Mungu, kitu ambacho ni upagani.
Amen. Amen.
Mungu hajawahi kuwa na nafsi tatu. Mungu ni mwenye nafsi moja. Ili fundisho linaloitwa Utatu Mtakatifu limeanzia Rumi kwenye baraza la Nikea. Rudini kwenye historia zenu muone kama kuna mtu yoyote kwenye Biblia aliwahi kumwabudu Mungu mwenye nafsi tatu. Rudini kwenye Biblia zenu muone kama kuna mtu yoyote kwenye Biblia aliwahi kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Muone kama yupo. Hii dini ya kuabudu nafsi tatu ilianzia Rumi, kama tu ambavyo wale ndama wawili wa dhahabu waongezea na Yeroboamu mwenyewe wakawa watatu, wakaabudiwa ili watu wasimwabudu Mungu wa kweli. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo uzalimu ulianzia hapo, uovu ulianzia hapo, lakini walibakia Wakristo wachache ambao walikuwa na eneo dogo, wakawa waaminifu kwa Mungu na Mungu akawabariki na matunda ya Roho yakaonekana katikati yao. Jina la Bwana sifa. Na ndipo basi hao watu waliendelea kumtangaza Mungu. Wafalme walivyoendelea kuja, wakaja wafalme zalimu wakawakamata, kama ambavyo Jezebeli aliwaambia watu waovu, watu ovyo, wamkamate Nabosi, wamnyang'anye shamba lake na waonyeshe Nabosi kawauzia, wakamsainisha uongo. Mungu abariki. Soma kisa hicho vizuri, utaona walienda wakamkamata Nabosi, wakamtwisha mkongoto wa kutosha, alafu wakamlazimisha kusaini uongo kwamba ameuza shamba lake, na mwisho wakamtengenezea kesi kwamba amemtukana Mungu na amemtukana mfalme, wakaenda wakamuua. Someni historia zenu, rudieni kwenye vitabu vya imani, mtaona Wakristo wa mwanzoni walipewa mashtaka ya uongo, wakaitwa wazushi, wakapigwa kutosha, wakachomwa moto na wengine wakalishwa simba, ili Urumi umiliki Ukristo, ili Urumi uaabudishe watu miungu. Na umbali huo mpaka leo tunavyoongea, ni jambo gumu sana kumwambia mtu Mungu ana nafsi tatu na akakuelewa. Wazia jambo ambalo limeanza kwenye miaka 300 na mpaka leo tulipo 2023, miaka zaidi ya 1700, umwambie jambo hilo lipo makosani, ni jambo ambalo litaleta ubishi wa kutosha. Lakini hata hivyo, mtu mmoja aliwahi kusema, unaweza ukawadanganya watu wote, ila hauwezi kuwadanganya watu wote kwa wakati wote. Naomba nirudie msemo huu wa mtu mmoja aliwahi kusema. Alisema hivi, unaweza ukawadanganya watu wote, ila hauwezi kuwadanganya watu wote kwa wakati wote. Kwa hiyo ukweli lazima utajulikana tu, ni swala la muda. Biblia haijawahi hata kuandika neno Utatu Mtakatifu.
Kila siku huwa nawauliza, alafu mnaletea habari ambazo mimi sijawauliza, mnaletea zingine. Ni wapi imeandikwa kwenye Biblia neno Utatu Mtakatifu? Neno Utatu Mtakatifu, hilo neno tu. Na kama hilo neno kwenye Biblia halipo, nyinyi mnatolea wapi tafasiri yake? Unawezaje ukatafasiri kitu ambacho hakipo?
Yes.
Mnaanza kulinganisha linganisha mambo. Hakuna neno Utatu Mtakatifu ndani ya Biblia. Huwa nawaambia, nionyesheni mtu mmoja aliyewahi kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ndani ya Biblia. Mmoja. Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili, wawili au watatu. Mimi nawaambia mmoja, sitaki watatu, mmoja. Mkimpata mje mnionyeshe. Jina Bwana lipewe sifa. Lakini hata hivyo kuna upuuzi huo umeendelea muda mrefu. Watu waliobatizwa walibatizwa kwa Biblia inaripoti ubatizo mmoja, mmoja, si mawili au matatu. Biblia inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Imeripoti mmoja na inamaanisha mmoja. Na huo ubatizo mmoja ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Haijawahi kuzidi hapo, haijawahi kuvuka hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ila huu ubatizo ulienda wapi? Huu ubatizo mzalimu Ahabu na mke wake Jezebeli waliupora, alafu wakaubadilisha. Nikisema Ahabu namaanisha Urumi, nikisema Jezebeli namaanisha Urumi na Uprotestanti ndani yake. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa sababu hivyo ndivyo Biblia imeita. Imemuita kahaba mama wa makahaba. Kwa hiyo ana mabinti. Na kwa lugha ya Kibiblia mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo kahaba hajawahi kuwa mwanaume, kahaba ni mwanamke. Kwa hiyo ni makanisa. Ni kanisa fulani limezaa makanisa mengine mazalimu kama lenyewe, na hayo yameendeleza uporaji wa fursa za Mungu, yameendeleza uporaji wa haki za Mungu, yameendeleza uporaji wa baraka za Mungu kwa watu wa Mungu. Na hata hivyo yameendelea kuwaua watu wa Mungu. Mpaka leo ninavyoongea ni madhehebu ndiye yanaongoza kwa kuua vipawa vya wana na binti za Mungu. Jina Bwana lipewe sifa. Nilikuwa mara fulani wahubiri wanalalamika, wanasema wao walifungua makanisa kwa tabu, kwa shida, na makanisa yakastawi. Alafu baada ya hapo makao makuu wakawaambia ondokeni, tunaleta msomi zaidi kuliko nyinyi. Na yale makanisa leo yamekuwa ni ya kucheza masebene, kucheza rumba, umbea na uzinzi wa kumwaga. Kwa nini? Alikuwepo Nabosi fulani kwenye hilo kanisa.
Yes.
Huyo Nabosi akapigana, akafyeka mapori, akafyeka, akang'oa visiki, akatengeneza, akang'oa mashina yote ya dhambi na uchungu. Kanisa likastawi.
Yes.
Kanisa likapendeza, likatoa matunda ya Roho, watu wakampenda Mungu, watu wakaongezeka kwa Mungu. Alafu makao makuu kule kwa kina Ahabu wakaona kuna kaeneo kamependeza, wakaenda wakawaondoa, wakapeleka wazalimu. Na mwisho makanisa yameharibika. Ngoja niwaulizeni nyinyi maaskofu na mitume na manabii wa kisasa, ule upentekoste japo ulikuwa umeshachakachuliwa, ule upentekoste wa miaka ya 80 90 mwishoni uko wapi leo? Ule watu walikuwa wakifunga mvua inanyesha, walikuwa wakiomba vipofu wanaona, walikuwa wakiomba viwete wanatembea. Uko wapi? Umeenda wapi? Mnataka kusema Mungu ameuchukua? La, haja uchukua. Mmeunajisi, mkaingiza wakina Ahabu, mkaondoa wakina Nabosi.
Amen. Amen.
Mmeondoa watumishi wa Mungu wa kweli, mkaenda kutukua watumishi wa Mungu wa bandia waliotengenezwa kwenye seminari na vyuo vya Biblia. Leo wameleta ushetani kanisani. Makanisa leo yamekuwa ya watu kuvaa vimini, makanisa leo yamekuwa ya watu kufanya uzinzi. Leo kanisani ni mahala pa watu kwenda kutafuta maawala badala ya kwenda kumtafuta Roho Mtakatifu. Mmemuondoa Nabosi kwenye ulisi wake, mkamweka Ahabu, wauaji nyinyi. Leo makanisa yanaiga ulimwengu. Eti leo wanaopokea wageni makanisani ni vibinti vilivyovaa viminisketi kama vile wanavyopokea kwenye mahoteli.
Kama vile wanavyopokea kwenye magesti ndivyo mnavyofanya kwenye nyumba za Mungu. Utaratibu huo Mungu aliuweka lini kanisani? Unajisi kwenye nyumba ya Mungu. Enyi wakina Nabosi, rudieni ulisi wenu. Rudini kwenye msimamo. Chukueni tena msimamo wa Nabosi, msikubali kuuza ulisi wenu. Wachungaji wengi wanajifanya kina Nabosi, lakini si Nabosi. Nabosi aligoma kuuza ulisi wake. Nyinyi mnauza ulisi wenu kwa fungu la ugali. Mnaambiwa muhubiri upuuzi wakati mkijua ni upuuzi, na mnaogopa kuto kuhubiri upuuzi kwa sababu mtanyang'anywa ajira. Nabosi hakuwa wa aina yenu. Nabosi alifia msimamo wake. Alisema nyeusi nitaiita nyeusi na nyeupe nitaita nyeupe. Sipo tayari kuuza ulisi wa baba zangu. Na mnajua ulisi wa baba zetu ni upi? Ulisi wa baba zetu ni injili ya mitume. Baba zetu ni mitume, ndio mitume ndio baba zetu wa kiimani. Leo mmeiuza injili ya mitume kwa injili ya madhehebu. Rudini kwenye neno la Mungu. Tunautaka Ukristo wa kale, Ukristo unaoheshimu kila kifungu kwenye Biblia, Ukristo unaoheshimu kila nukta ya maandiko, Ukristo ambao unapima maisha ya watu kwa neno la Mungu. Leo tukiangalia makanisa yanayoitwa makanisa, hakuna tofauti yoyote na madanguro, hakuna tofauti yoyote na night club, hakuna tofauti yoyote na vigenge vya matapeli, hakuna tofauti. Leo makanisani mhubiri anachukua dakika 45 akihubiri kutoa, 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 kutoa. Alafu dakika 15, 40, 50 zilizobakia ni kucheza sebene. Jina Bwana lipewe sifa. Hakuna nafasi ya dhambi kukemewa. Na mchungaji ukimuuliza kwa nini ukemei, anasema oh, wataondoka, na wakiondoka nitakosa sadaka, na nikikosa sadaka makao makuu wataninyang'anya kanisa. Mpuuzi wewe. Nabosi atakuhukumu. Nabosi alisimamia ulisi wa baba zake, alisema katu siuzi hata mguu mmoja. Wewe umeuza mara ngapi? Umeuza nafsi za Mungu, nafsi za watoto wa Mungu mara ngapi? Kuruhusu ulimwengu uingie ili upate sadaka ni kuuza nafsi za watu. Yaani unauza wokovu wa watu kwa pesa. Si wakufukuze? Mbona kufukuza sio kukuua? Nabosi aliuliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Rudini kwenye neno. Lipeni neno hadhi yake, lipeni neno stahiki zake. Kabla ya kufunga niseme haya. Yezebeli mwanamke mwovu, mwanamke mbaya sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Aliyewaua manabii. Yezebeli aliyemchukia Eliya. Yezebeli, jina la Bwana lipewe sifa, aliyewaua manabii wote. Yezebeli aliyefanya yasiyofaa, aliyemshawishi Ahabu amuue Nabosi. Bado Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo anatuonyesha roho hiyo inapata tena nafasi ya kutubu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha hiki: Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu bado anawapenda. Mkisikia sauti hii inaongea mbele zenu na kuambia waziwazi bila kificho kwamba mmeliacha neno la Mungu mkakimbilia pesa, mmeliuza neno la Mungu, mmeuza urithi wa wazazi wenu, ni kwa sababu Mungu anawaalika kwa rehema zake mkatubu. Unaweza kaisoma Ufunuo 2:6.
Ufunuo 2:20 nasoma. Lakini ina neno juu yako ya kwamba wamlizia yule mwanamke Yezebeli.
Anasema ana neno juu yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mimi nina neno juu yenu nyinyi wahubiri. Nina neno juu yenu nyinyi Wapentekoste wenzangu. Nina neno juu yenu. Na hilo sio neno langu, ni neno la Bwana. Kwa hiyo Bwana ana neno juu yenu. Mmeuza ulisi na mkamlizia yule mwanamke Jezebeli. Badala ya kulinda ulisi wenu mmemuuzia. Hata hivyo Mungu ana neno jingine la nyongeza kwenu, bado ana neema kwenu. Soma mpendwa, tuendelee.
Ya kwamba mlizee yule mwanamke Yezebeli,
Mmelizia upuuzi wa huyo Yezebeli,
yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu
huyu anayejiita nabii, na amewafundisha watumishi wake na kuwapoteza.
na kuwapoteza.
Jina la Bwana lipewe sifa. Mmechukua roho ya Yezebeli ambayo inawafundisha kuwapoteza wana na binti za Mungu ili pesa zipatikane. Mmechukua roho ya Yezebeli ambayo inaleta maangamizi kwenye nafsi za wana na binti za Mungu. Lakini hivi mnajua kwamba roho hiyo ya Yezebeli inaangamiza pia na nafsi zenu? Mnayoyalizia, mnayoyakubalia yanaangamiza mioyo yenu, yanaangamiza nafsi zenu. Rudini kwenye neno.
Amen.
Okoeni nafsi za watoto wa Mungu na za kwenu pia. Waambieni watu wa Mungu ukweli. Mwanamke kuvaa suruali ni mauti, kwa sababu Mungu alisema anamchukia mtu yoyote mwanaume anayevaa mavazi ya kike na mwanamke anayevaa mavazi ya kiume, kwake ni machukizo. Nyinyi mmekataa kuwaambia, mnawaruhusu wavae suruali, si mitaani tu, mmewaruhusu wazivae mpaka kwenye nyumba ya Mungu, na hawaishi kuzivaa kwenye nyumba ya Mungu, wanasimama nazo mpaka madhabahuni. Mnaua nafsi za watu.
Yes.
Hiyo ni roho ya Yezebeli.
Yes. Amen.
Rudini kwenye neno, waambieni watu nyeusi ni nyeusi na nyeupe muiite nyeupe, uovu muite uovu na haki muiite haki. Ondokaneni na roho ya Yezebeli. Mnawaua wana wa Mungu. Ni Yezebeli ndiye aliyekuwa mwanamke wa kwanza kwenye maandiko kupaka rangi midomoni. Ni Yezebeli ndiye alikuwa mwanamke wa kwanza kwenye maandiko kupaka rangi kwenye uso wake. Na nyinyi wahubiri wa kweli mnajua kupaka rangi ni roho ya Yezebeli. Na hata hivyo amuambii kwamba huo ni uovu, mnawaacha waendelee hivyo, mtalipia hizo damu.
Amen.
Ni vizuri mngewaambia ukweli, kama kukaidi wakakaidi, lakini mmenawa damu yao mikononi mwenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mmewaacha wanatembea nusu uchi barabarani, mmewaacha wanatembea nusu uchi kanisani, mmewaacha wanasimama madhabahuni wakiwa uchi, na amsemi chochote kwa sababu mnataka pesa. Leo walioambiwa sisi tuwafundishe, na maanisha Waislamu waliambiwa na Wakristo, waliambiwa na Mungu wao kwamba Wakristo wanapaswa kuwafundisha wao. Inaonekana leo tena sisi Wakristo tunapaswa kujifunza kwa Waislamu kuvaa vizuri. Huu si ni upagani uliovuka mipaka ya upagani? Yaani sisi tutakiwa tuwafundishe wao haki, eti sisi leo tunapaswa kujifunza haki kwao. Aibu kwenu wahubiri, mnalitukanisha neno la Mungu.
Amen.
Roho ya Yezebeli imewapagaa kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo, na hivyo mnamuona Mungu sio kitu chochote, mnalaana nyinyi.
Amen.
Rudini kwenye neno la Mungu, mwambie watu ukweli. Ewe binti, ewe mama unayenisikiliza sasa hivi, nataka nikuambie ni Yesu alisema mwanaume amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Hivyo unavyovaa dada yangu, hivyo unavyovaa mama yangu, mapaja yako nje, vitovu nje, makwapa nje, unapeleka mamilioni kwa mamilioni ya watu jehanamu. Wakati Mungu anawahukumu hata kuacha wewe, kwa sababu watatoa ushahidi kwamba ni wewe ndio uliowazinisha. Hebu wazia hicho kimini, hiyo nguo iliyoonyesha maumbile yako uliivaa kuanzia nyumbani kwako ukatembea nayo mpaka kanisani. Ni wangapi walikuangalia? Ni wangapi waliwaka tamaa? Au wote nafsi zao zitadaiwa mikononi mwako. Lakini wakati zinadaiwa mikononi mwako, mchungaji wako dhalimu naye hatapona kwa sababu hakukuambia ukweli.
Kweli.
Hebu nisimame katikati ya pengo nikuambie dada yangu, mama yangu, hiyo ni mauti. Okoa nafsi yako, rudi kuvaa kistaarabu. Mwanamke umepewa mavazi mawili, kuna vazi la kujistiri na kuna vazi la kikahaba. Hebu chukua vazi la kujistiri, umtukuze Mungu kwa hilo, na Mungu atakuhesabia haki.
Endelea mpendwa.
Amen. Amina. Nasema yeye ajitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
Ndiyo, nyinyi mmechukua hiyo na roho, mnafundisha watumishi wa Mungu na kuwapoteza.
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Ndiyo,
Nami nimempa muda ili atubu,
jina la Bwana lipewe sifa. Yezebeli alipewa muda wa kutubu mpendwa. Huyo mwanamke muovu namna hiyo alipewa muda wa kutubu.
wala
Hata wewe bado unayo nafasi ya kutubu. Kama Mungu aliweza kumpa fursa ya kutubu Jezebeli, wewe vipi mpendwa? Vipi wewe? Lakini kama utasikia sauti hii na ukajua ninachokuambia ni kweli na ukagoma kutubu, nikuulize tena, vipi siku ile? Itakuwaje siku ya hukumu sauti hii itakapokuwa ikirudi masikioni mwako? Hebu jiulize, itakuwaje? Itakuwa vipi? Ewe mhubiri, itakuwaje? Itakuwa vipi siku ya hukumu utakaposikia sauti hii unayepuuza sasa hivi? Ewe dada yangu, ewe mama, ewe baba unayesikia sauti yangu sasa hivi, jiulize, siku ile ya hukumu, kwa kuwa inarekodiwa, itarudi mbele zako, itakuwa vipi? Ebu tubu mpendwa, usiwe adui wa nafsi yako. Ipende nafsi yako kwa kulitii neno la Mungu. Onyesha upendo wako kwa nafsi yako mwenyewe kwa kurudi kwenye neno la Mungu. Litubie uliokosea, tubia uovu wako, utubu na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa rehema bado zinakualika. Hujawa muovu kama alivyokuwa Jezebeli mwenyewe. Tazama huyo Jezebeli pamoja na uovu wake, bado Mungu alimwalika tena akatubu. Na wewe Mungu anakualika, unasema nimefanya mengi mtumishi, nimeenda mbali sana mtumishi, bado rehema zinakungoja. Rudi kwenye neno. Haribu hayo yote, vunja hayo maashera za madhabahu za Jezebeli, rudi kwenye neno. Bado rehema zinakualika mpendwa, bado Mungu anakuhitaji. Kwa nini ufe? Nakosa maneno mazuri ya kukushawishi, lakini tambua jambo moja, Mungu hajawahi kupuuza neno lake. Mnadhani alimuacha Jezebeli baada ya kuambiwa atubu na akagoma? Kilichofuata, mbwa walikula mwili wake. Na mnajua sehemu ambayo mbwa hawakula waliiacha? Ni sehemu ya kichwa iliyokuwa imepakwa rangi. Kwa maneno mengine, mbwa alijua kula zile rangi ni kula mapepo. Alafu mwanadamu mwenye akili timamu ndiye anachukua yale marangi anapaka midomoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Na muda nao umenitupa mkono. Mungu na akubariki msikilizaji ulionisikiliza. Ebu usiache yapite, yashike kwa moyo wako na ukatende kazi kwa hayo. Mungu bado anakupenda, rehema zake bado zipo. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mpendwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo, hatuna maneno mengi ya kuendelea kuambia wanao, ila tumewaambia neno lako Bwana. Huenda tumelisema katika hali ya ukali, lakini wewe Mungu ni shahidi, ni wivu wako unatula Bwana. Tuna shauku waokolewe, tuna shauku wakurudie, tuna shauku wakutumikie wewe katika njia sahihi na njia ya haki.
Kweli Bwana.
Baba wa mbinguni, kutana na nafsi zao Bwana.
Amina Bwana.
Usiwape fursa ya kutulia, usiwape amani mioyoni mwao mpaka watakapokuwa wamelirudia neno lako na kujikabidhi mikononi mwako.
Ndio Bwana. Kweli Bwana.
Suka suka mioyo yao na uwaonyeshe kwamba hiki tulichowaambia ni neno lako Bwana. Ikiwa kuna chochote ambacho tumenena kama wanadamu na hakipo kwenye neno lako, hebu kiondoe, usikipe nafasi katika mioyo yao, ila neno lako tu likadumu mioyoni mwao. Tujalie kuwa waaminifu kwenye neno lako, tujalie kukutii na kutukuza. Wabariki wagonjwa, waponye, wainue walioanguka, na wenye njaa na kiu ya haki washibishe kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji, muda wetu umetuishia. Unaweza ukatutafuta kwa 07 65 0 33 887. Narudia tena 07 65 0 3 3 8 8 7. Lakini tuna laini nyingine pia unaweza kutafuta kwa hiyo ambayo ni 0692 784 111. Narudia tena 0692 784 111. Na Mungu awabariki.